Unahitaji utembee kwenye umakini, uwe makini kiroho. Unapokuwa makini kiroho, Mungu atakupa nguvu za kushinda mitego yote ya kuzimu, na kamba zao hazitakaa mikononi mwako, hazitakaa kwa miguu yako, hazitakaa tumboni kwako, hazitakaa kwenye uchumi wako. Utainuliwa, utakuwa juu sana. Sema amen. Kuwa makini nini? Kiroho. Pia katika umakini, katika kuomba kwa bidii, pia umakini katika kuomba kwa bidii, katika kuomba kwa bidii. Namba mbili, katika kuomba kwa bidii, katika kuomba kwa bidii, omba kwa bidii. Umakini kiroho unakufanya kamba za kuzimu zikae mbali na wewe, utolewe kabisa. Katika kuomba, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mara nyingi wanasema hivi, usipoomba manake upate nguvu za Mungu. Tunaposema maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, lakini maombi yanatupa nguvu. Maombi yana nguvu. Maombi yanakupa macho rohoni. Maombi, kila unapoomba kwa kadri unajaa nguvu za Mungu, matokeo yake unatembea na uwepo wa ajabu. Ukitaka uwe makini kiroho, uwe na maombi. Maombi, omba mtoto wa Mungu, omba kwa bidii. Nasema omba kwa bidii, nasema omba kwa bidii. Ukija hapa na kufundisha, omba kwa bidii, utakuwa na nguvu ya Mungu, utakuwa na macho rohoni, utakuwa na mafunuo. Kabla mtego.